This is Tizian, na Tizian ako mochari na anasema kuwa he have confirmed that Chira is no more, yani Chira amekufa, Chira ametuacha, and what happened, it was an accident. Guys, it's so sad, it's so painful. Yeah, na sijawaekea sauti yake hapa cause sauti yake iko na wimbo, so ningepata copyright.
Yeah, guys, that is it. We jamani. Guys, kwani mambo inaendanga aje? It's a very very sad day. Oh my God, for all Kenyans and especially TikTokers, watu wenye wamekuwa pale wakifuatilia BRIAN CHIRA from day one, ile siku alianza kutrend. Just know that this guy haja trend for long. He has been there, like acha tuseme kwa TikTok, hata kama amekaa sana maybe 1.5 year to 2 years hapo. BRIAN CHIRA hajakaa sana TikTok, but he's that guy who is very famous, yani mtu mwenye yani amekuwa akiinteract na watu tu vizuri. Let me tell you guys, kama kuna mtu mwenye nimeona kwa hii TikTok mwenye anakuanga na roho poa, it's Chira. Guys, na si ati namsifu cause amekufa, hapana. Simsifu, sijakuja hapa kumsifu cause amekufa, but he have that good heart cause yeye huwa anafanya mambo yake, na hata akibishana na watu, this guy yani anakujanga tu ananyenyekea na anasema pole. Yani we have seen him doing that for very very long time. But guys, mimi saa hizi I'm in that mood, kwani mambo inaendanga aje? Kwani mambo inaendanga aje? Yani mtu anapost tu video alafu the next moment hayuko, hayuko guys. So maybe watu wenye mnaona hii video and maybe you don't know what happened. Guys, inasemekana kuwa Chira alipata accident. It was a hit and run. Gari ilikuja ikamgonga alafu ikatoroka. And alichukuliwa na akapelekwa mochari, na venye alipelekwa mochari it have been confirmed cause aligongwa 5 asubuhi, na kuna watu wenye ma celebrity wenye wameenda pale and they have confirmed it's Chira, na wamesema yes ni yeye na amekufa. Nenda wa, yani nasikia tu kichwa yake, yani hata usitake kuiona vyenye anakaa, ati yani hiyo accident, yani venye aligongwa vibaya sana, si kitu yenye ange survive hata kidogo. So guys, oh my God, yani guys, mi hata sina kitu ya kusema. Yani sina say cause mi hata saa hizi bado niko tu na ile mstuko. Kwani mambo huwa inaenda aje? Why Chira guys? Chira from day one guys, mnajua Chira have gone through a lot. Kitu ya kwanza, just know Chira alikuja kwa mtandao na alikujanga akakuwa famous na kale ka video Kenya alikujanga nako ile time alichukuliwangwa ka video hapo akifanyiwa interview akisema ati kuna watu wenye yani kuna accident ilikuwa imefanyika mahali alikuwa, so alikuwa anapeana venye hiyo accident ili happen, na venye alipeana hiyo story akaenda viral, and from that akakuwa TikToker. Most of the time yani anakuwa tu pale akisema I'm BRIAN CHIRA, I'm Chira, I'm BRIAN CHIRA, kama we si pesa huwezi ni ya huwezi msumbua. So amejulikana for that, na pia akakuja akajulikana cause this guy yani mtu mwenye he's very young, akatoka na akasema kuwa he is HIV positive, of which watu wengi hawezi fanya hivyo. This guy yani alikuja na akasema yes, that is my status na I don't hide it. I don't hide it. I'm happy for who I am. Nang'ang'ana tu na kunywa dawa zangu and I'm trying my best to live this life. Guys, Chira hakujua like his time yake ilikuwa that short.
Whew, guys, mi hata saizi sijaamini. I'm just talking this but bado sijaamini guys. Mambo zingine inakuanga mambo mzito sana to see how young Chira is, na yani ati ni accident, yani ni kitu tu imeenda tu hivyo. Guys, for those people wenye mmejua Chira, najua tu mtacomment hapa, oh jamaa ni roho safi. Jamaa mwenye alikuwa anang'ang'ana kabisa hiyo TikTok, nakwambia Chira ameng'ang'ana kabisa, at least aone tu anajaribu yani ako tu pale juu. Anajaribu, yani huwa amejaribu juu chini, hata kama ni drama ata create ndio at least apate kitu ya kukula na kukunywa pale kwa mtandao. Guys, hata hao watu wenye mnaonanga hapa kwa TikTok, watu wengi wanakuanga tu pale. Ukiona ati useme alikuwa mtu wa drama, useme ati si alikuwa na nyonga, si kuna time alikuwa hapa sijui hata ni kunyonga ama ni mikono alikuwa anaweka kwa matako ama ni nini alikuwa anafanya. But just know watu wengi wenye wako kwa mtandao ndio wa remain pale, wanafanyanga tu, kuna zinaitwa kiki. Huyo mtu anaweza tafuta tu kitu yenye atafanya afanye nini, yani a trade. And then just remember that BRIAN CHIRA alikuwa under medication. Maybe hiyo time maybe alifanyanga hiyo kitu, maybe pia kuna zile dawa zenye alikuwa anatumia, maybe zinaweza kuwa na side effect. Unaona? Pia depression guys, watu wako very depressed. Just remember, kukuwa celebrity, unaweza kuwa celebrity na una kitu, unaweza pata jina but hauna kitu. So hii ya chini yani unaona inakuchoma. Tumeona Chira hata akichangishiwa. Ndio at least akae maisha mazuri. Nyumba yenye alikuwa anakaa ilikuwa nyumba baya, nyumba bovu. So unapata anachangishiwa ndio at least akae maisha mazuri. Guys, kifo ya Chira. Kifo ya Chira, we guys, wewe kifo ya Chira imekushika ukiwa wapi? Cause yani hii ni kitu yenye it's sad guys. It's sad. Yani it's sad. Yani inauma. Yani kuona mtu anajituma for sure, acheni tuongee ukweli. This guy yani amekuwa akijituma now and then ku make sure ana create hizo content na kuzieka. And guys, let me tell you, creating content yani haikuangi rahisi. Ati unakaa tu pale, you have to think what you have to give people each and every day. It's not easy. Alafu ukumbuke kitu kama TikTok, yani si ati ni kitu like hata inakulipa direct. TikTok labda sasa uende pale ushinde tu ukiambia watu tap tap the screen. Una spend pale like Chira ni mtu mwenye nilikuwa naona alikuwa na spend over a whole night there akiambia watu tap tap the screen, nitumieni gift. You know, it's not easy. Si rahisi hata kidogo. Yani ni mtu mwenye alikuwa anajikaza kabisa kimaisha, at least aone life yake imesimama. And now here we are tukisema ati Brian rest in peace. Hey guys, inastua, inastua. So guys, kuwe na wakati mwema. Just know like Tizian ameconfirm Brian is normal. Kioko, Nicholas Kioko pia ameconfirm Chira is normal. So guys, acheni tusikie what the other news, na nikipata any information nitawaletea. Yeah. Love you so much and have a nice time. Bye bye.